Yes. Kasimo bebe, Kasimo izi kazi. Mwanaume kamili, mwanaume tosha, mimi Kasimo Joy. Msemo kweli kama kawaida. Kasimo bebe, Kasimo izi kazi. Mwanaume kamili, mwanaume tosha, mimi Kasimo Joy. Tuende kazi, Kasimo. Kusema kweli, niko hapa kwa Rais Nyamutyo Kamama. Unajua sisi kwa Kisii na Wakalenjin tunaitana Nyamutyo Kamama. Ni watu tunaheshimiana kabisa. Nyamutyo Kamama the president. Leo hivi nimeona mbunge wa Malava. Huyu amechaguliwa, amesaidiwa kuwa mbunge, sijui kama alishinda vizuri. Huyu mbunge wa Malava akitoa vikwazo kubwa sana na naitwa Ndakwa. Ameongea mbaya zaidi na nimesikia vibaya. Vile nasemanga mugara muwe na haki yake mpe. Mugara muwe na haki yake fanya nini? Mupe. Hiyo ni ukweli. Rais Nyamutyo Kamama the president, toa msimamo yako. Mimi unajua mimi ni mtu niko straight. Tumekuwa na wewe unanielewa kabisa, niko very straight and very honest. Nyamutyo Kamama the president, toa msimamo kama mwanaume kamili, kama mimi Kasimo Joy. Huyu Ndakwa ameongea vibaya ati, na nimeona wakati wa kampeni huyu Farouk Kibet anasema the next president atakuwa Mluya. Wacha na hiyo udanganyifu. Huyu Ndakwa kusema ati Musalia saa hii maneno yake kuisha. Ukiangalia Musalia hata ni kuisha anaisha kama sabuni ya kipande. Ile sabuni imeisha kabisa. Hii kiti namba 2, Moi alikuwa anatanganya watu. Unajua wakati wa kitambo constitution, the old constitution, unachaguliwa kuwa president alafu ndio unachagua vice yako. Moi alikuwa anatanganya Musalia Mudavadi, anatanganya Kalonzo, anatanganya mwenda zake Nyachae, wakinangara Saitoti mwenda zake, ati nitakupea namba 2. Kila mtu anaenda nchi anakambenia yeye anawin. One time Nyachae, yamini Moi akakaa 3 to 4 months bila vice president. Sababu udanganyifu mingi. Huyu mzee Mkale anaitwa Arap Moi mwenye amelala. Hata wewe Rais Nyamutyo Kamama kuwa na msimamo. Hii maneno weka straight. Mimi ni mtu straight. Nyamutyo Kamama nikitahirishwa nikikula kisu alongside my two uncles Mutali na Ondabu 1977. Ndio that's the time I was circumcised. Kitambo sana. Sijui yako ulitahirishwa lini. Sijui kama nilikutangulia ama ulinitangulia. 1977. Mimi nazungumza ukweli. Hii maneno ya Tibeti inaendelea ati 2027 Waluhya wanataka kiti ya pili ya Kindiki na akiwa hai. Musalia amekuwa vice president. Aliwafanyia nini? Moody Awori amekuwa vice president. Mumekuwa na mwenda zake Wamalwa Kijana, mumetosheka. Yaani munaona watu wa mlima watoshi. Mumetoa Gachagua, saa hii tena mnataka mlima ibaki bila kiongozi. Kuwa na heshima. Rais Nyamutyo Kamama, hii shida yote ni wewe. Be straight. Ambia one day simama useme mimi I'm seeking for re-election next year 2027 alongside my brother Professor Abraham Kithure Kindiki, Abraham Kithure Kindiki, Professor AKK. Hiyo maneno ya kusema wanataka kiti namba 2 ishe. Sasa wao wananyamaza hivi sababu wana promise yao, nitawapea Western, nitapea Luo Nyanza. Kama Moi alikuwa mkora, alikuwa anafanya. Mbona wewe usimama kama mwanaume mkubwa useme hii kiti ni ya Kindiki, msiguse Kindiki. Period. Hakuna mtu mwingine ataongelea sababu una promise vile Moi alikuwa anakuwa kuwa mtu straight.
Vitu ya ukora mimi sipendi ukora. Mimi napendaga vitu straight nyamujo kama mama. Hii maneno ya Kindiki, Kindiki apewe heshima yake. Kama hutaki Kindiki tuambie hutaki Kindiki na mimi nitoke. Bila Kindiki utakunywa maji asubuhi na mapema, utamaliziwa vitu yako mapema. Tutakumalizia including mimi. Unajua mimi ni Black Mamba. Unajua rais, mimi ni mbaya, ile mbaya zaidi. Nikianza kukulima nitakulima mbaya zaidi. Bila Kindiki nitatoka kwako na nitakulima ile mbaya. Lakini ukiwa na Kindiki wewe ni Holy Maria, mwana wa Yesu Kristo. Haleluya. Nitakuwa naimba hivyo kama mko na Kindiki. Hii maneno ya ukora ukora hapa, kila mtu kusema Baruya wanataka kiti ya Kindiki akiwa hai, Jaluo wanataka kiti ya Kindiki akiwa hai. Sio usimame kama mwanaume uambie hii kiti mimi naenda kusimama na deputy president yangu Kindiki, tuko ina joint ticket. Ndio watu waache maneno speculation mingi, kila mtu hapa mehe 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 ya unyokonyoko. Tumechoka na hiyo. Sababu wewe ukui straight, be straight as a president. Ambia watu mnasimama na Kindiki, period. Kama hutaki Kindiki tuambie, wengi wetu tutoke kwako. Sababu bila Kindiki you are going home. Asubuhi na mapema unamaliziwa vitu yako bila Kindiki. Kindiki ndiye atakuletea kura. Kindiki ndiye anapendwa. Wakikuyu wako na wewe sababu ya Kindiki. Walikataa wewe, wengi wako na wewe, Wameru wako na wewe sababu ya Kindiki, Watharaka Nithi na Waembu kidogo wako na wewe sababu ya Kindiki. Bila Kindiki umekunywa maji, umesama unaenda nyumbani. Eh? Unafungiwa virago asubuhi na mapema huko nyumbani. So hii maneno ya kuchezea chezea Kindiki sio mzuri. Ati kila kamutu kakiamuka asubuhi tunataka namba 2. Namba 2 ya mamako. Kwani Kindiki ameenda wapi? Kindiki ameenda wapi? Kila mtu akiamuka asubuhi, kila mtu akiamuka asubuhi, eh? Kila mtu akiamuka asubuhi tunataka kiti namba 2. Kwani hamuoni Kindiki ni mtu? Eh? Ndio hiyo nasema. Shida hapa ni moja, ni huyu president. Kuwa mwanaume kama mimi brave, ambia watu kiti namba 2 ni ya Kindiki. Period. Hakuna mtu atauliza. Ukinyamaza hapa wewe ndio unagonganisha watu. Eh? Mbona uwezi ukawaambia Kindiki yako? Kindiki anatosha? Ama unawaambia vile Moi alikuwa anadanganya watu? Moi alikuwa anadanganya watu, watu, watu. Hii ukora tumepitwa na wakati. Mtu asichezee Kindiki. Kindiki ni mtu innocent. Hata ulichaguliwa Kindiki ukaenda kuchukua Gachagua ukajiletea shida. Eh? Nimechoka sana kusikia hiyo kila mara. Kindiki hako hai hajakufa na ni mtu mzuri. Eh? Kindiki hajakufa. Kila mtu anataka kiti ya Kindiki. Mumetoa Gachagua kutoka mlima, tena mnataka kutoa Kindiki kutoka mlima. Ni kama mlima haina watu, ni kama hii mlima emerogwa. Heshimu mlima. Mlima wakitaka kutoa presidential candidate saa hii, kama ni Kindiki wasimamishe, atashinda Ruto asubuhi na mapema, sababu mlima ni kura ni mingi ya Wameru, Waembu, Tharaka Nithi, na akichukua PS Omolo, Kindiki ni 60, Ruto atakuwa namba 2. Ala, tuache mambo mingi ya kutanganyivu hapa, siasa ya kutanganyivu sipendi. Mimi ni mzee. Mzee mwenye ako na watoto wakubwa. Mimi na rais tuko na watoto miaka moja, ni ile kwangu wamesoma zaidi. Wamesoma kuliko hata wa huyu wa Raila. Ati Winnie Odinga alisomea community college hapa. Watoto yangu lazima nisifu watoto yangu sababu ni they are special. So hivi vitu vingine mambo mingi hapa. Tumechoka kusikia ati mnataka kiti ya Kindiki. Peleka hiyo kumbavu yenu huko. Kindiki is there to stay. Na nimesema Mr. President, bila Kindiki umekunywa maji unaenda nyumbani straight. Mimi nitakuacha kazi mojoe. Na nitakulima kila siku na nitakumalizia siasa. Mimi ni Black Mamba, nakwambia ukweli. Lakini Kindiki akiwa wewe ni clean. Mwana wa Mungu, Roho Mtakatifu, amina. Hivyo ndio hiyo. Kasimo baby, Kasimo. Hizi kazi. Sitaki kuongea sana. Sitaki niongee sana. Sitaki nifanye nini? Niongee sana. Hiyo ni ukweli ya mambo. Sababu nimekasirika sana. Kila kamutu kakisimama ni Kindiki. Amuoni Kindiki ni mtu.
Yaani kila kamutu kakisimama, kwani mumedharau wa Kikuyu, wa Meru, wa Tharaka Nithi, wa Embu sana. Kila mtu anataka kiti ya mumeng'oa Gachagua, tena mnataka kung'oa Kindiki. Simama na msimamo as a president of Kenya, ambie 2027 tutaenda na Kindiki. Hiyo maneno ya watu kuongea ongea hapa nje ishe. Hiyo ndio nakwambia kama mwanaume, Mr. President. Kama ndume mwenye amekutetea siku mingi. Nimekutafutia kura. Mama alikufa hata sikukuja nyumbani sababu ya wewe. Hiyo ni ukweli, mnajua kila mtu anaelewa vizuri. So hii vitu ya ukora ukora kutanganya watu, nitapea Western Deputy President, Wajaluo nitawapea na Kindiki yako hai. Hai, give us a break. Sitaki kuongea sana, Kasimo baby, Kasimo. Easy kazi. Ai Kasimo. Kipchumba Choi mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani. Ndani. Mpaka ime. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Dennis Saso unacheka eh? Nime inject kuinject na ni kweli. President ndiye anagonganisha watu. Mbona asimami aseme Kindiki yako? Mbona mnaongea kiti ya Kindiki? Eh? Mbona watu wanaongea kiti ya Kindiki na Kindiki yuko? Yeye ana promise kama Moi alikuwa ana promise watu. Kuwa na msimamo, Mr. President. Hiyo ndio utapewa heshima. Hii ingine wachana nayo. Hii vitu ingine peana hao. Hii ya Kindiki apewe heshima. That's it, period. We are not requesting, we are demanding that Kindiki must be given respect. He must be respected. Simple, period. Aya.